Okay, ndugu mtazamaji wa Moz Public TV, karibu sana na leo tuko na Maiko Manga HK Gaidi. Nadhani leo ameamua kututembelea na tunashukuru kwa maana tulikuwa tunamsaka sana jamaa, ama siku hizi tunamuita Mr. Malombe. Bro, salama?
Salama kabisa.
Karibu sana kwenye kipindi chetu hichi. Nadhani mashabiki wa Moz walikuwa wameshakumiss zaidi. Vipi, ulikuwa unapotelea wapi bro?
Mambo yako mengi, tupo location sasa hivi.
Mpo location. Kwa hiyo tuseme kuna kitu tena kinakuja,
Kuna kitu kinaitwa fungua mwaka, mzee, kinapasua,
kinatoboa.
kinatoboa kila kona kabisa. Yaani hicho kinapita hata Malombe.
Ya, acha turudi nyuma kidogo. Ongera kwanza kwa Malombe, maana naona sasa hivi imefanya vizuri, ila comment ni moja. Kwa nini unapenda kuongea lugha ya Kibembe na mashabiki sana wanasema kwamba Kibembe inakuwa inakupiga chenga sana?
Ya hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu nikiangalia ile pale ni lugha yetu, kwa tuendelea kwa sababu ya kuhamasisha, ijapokuwa tu hatujaitambua vizuri, lakini hasa hivi nimeshabadili, nimechange. Naingia kwa Kiswahili, lakini vibe ni ile ile tu moja. Ya kitu kama na hicho bro.
Kwa hiyo tuseme movie za Kibembe unazipiga chini, sasa hivi umehamia kwa Kiswahili.
Movie hata za Kibembe tunapiga tu, lakini mimi nitakuwa naongea Kiswahili. Mimi ndio nitakuwa naongea Kiswahili, lakini wengine wote wale ambao anajua Kibembe anaongea Kibembe.
Imetokana na nini sasa hiyo wewe ni Mbembe kutokujua Kibembe?
Ya management yangu ndio imeniambia kwamba lazima nifanye kitu kama na hicho, nibadili kwa sababu na force. Na
Tunarudi hapo. Inatokana na nini wewe kama Mbembe kuwa na comment nyingi kwamba usicheze movie za Kibembe kwa sababu unaboronga Kibembe? Hujui Kibembe ama ndo una force labda unajifunza?
Kibembe mimi najifunza. Yeah, najifunza. Yaani ni kama vile nina force tu, nataka ikiniingia lakini kinakataa kabisa. Kwa kufuatana na komenti za watu wa kusema kwamba haujui Kibembe, inabidi tuende kwa Kiswahili, kwa bora tuende kwa Kiswahili. Sasa tutaeleza hapo mterezo. Oya oya, msema mbele siku nyingi hajafilima ulembe.
Okay, kiukweli Malombe inazidi kupenya na imepenya kweli mpaka tumefika ukingoni, na mashabiki kweli wanaendelea kukodoa macho wajue kipi gani kinakuja. Sijui mnazidisha ama mtapunguza dozi, maana watu wameshawazoea. Ya, sijui utaambia mashabiki nini, labda uwadondole kidogo kwa kitu ambacho kinakuja.
Yeah, kwa kitu ambacho kinakuja ni kikali na ni kitu ambacho kimeshirikishwa mastaa wote ambao nawajua. Wala ambao kama una star wako ambao wewe unamshabikia, tambua yumo kwenye hii movie. Na ni movie ambayo iko na vibe kubwa sana, na ni movie ambayo itapendwa, itapasua, ambayo inatambulisha asili yetu, pia inatambulisha jamii, inaelimisha, pia inakupatia na muamsho, yani ulipo unajisikia tu kicheko hapo na hapo kabisa.
Master gani? Kuna master wa movie, wa bongo movie na kuna master wa music. Hatujaelewa hapo bro.
Utawaona tu ndio utashuhudia mwenyewe sasa kwenye hiyo movie kama ni master gani wote utawaona.
Yaani wakina Elocho, wa Stafa, wa Ishara Bahati, wa Adi, wa nani, wa Basha, wa kina Talinge, ya. Kwa hiyo watu wawe na matumaini wanawaona sasa.
Amna, so waigizaji. Nikwambie kiufupi, si waigizaji, ni master wa kuimba ndio tumewashirikisha.
Master wa music.
Yeah, wa music ndio
Wakina Folo, wakina Emoda, wakina Nyago, wa Ave Simba.
Emoda, Folo Bugatti, Kapuku Mate, Nyago Bebero, wote wamo kabisa, Vesimba. Yaani ambao nawajua, kama una shabiki wako kisijua kina Richikelo, kama ni mshabiki wa Richikelo ujue naye ameperform wote wanaonyesha matamu yao.
Hey bro, big up sana.
Ya, ndio tumefanya.
Management iko fiti nini?
Tunasukuma sukuma tu hivyo kwangu.
Maana sio rahisi ndugu yangu. Unajua kwa sasa hivi kuchukua msanii ambaye ni wa music ambaye anafanya vizuri, kwa mfano kama Emoda, ya sio rahisi, sio chini ya 150,000. Sasa wewe umesema kwamba ni all star music. Nadhani kweli labda tuambie budget, labda mmetumia mmegharamia shilingi ngapi ili kuwapata?
Hiyo ni ya kwangu mimi na meneja wangu sasa. Kuwapata ni kawaida, maana wote wale ni wanasanaa hapa kwetu. Kwa hiyo kuongea nao tunaongea, japokuwa tu ila soda iko sagi, lakini tunaongea kawaida tu. Yeah. Kwa hiyo hamna chochote kile ambacho kimefanyika kia maana sana kuliko tu mdomo tu ndo kila kitu.
Okay. Na vipi changamoto zilikuwa zipi? Maana kumpata msanii kiurahisi kweli sio fair jamaa langu. Kwa hiyo ulipitia kitu gani labda ili kuwapata zaidi ama umetumia nini?
Changamoto mojawapo ni ya kuwalipia boda. Maana unakuta kila msanii hataki kushutia sehemu ambapo unapapenda. Yeye anataka mandhari yake ambayo anapenda mwenyewe. Umeelewa bana? Kwa hiyo inabidi unamlipia boda twende sehemu fulani hivyo, kitu kama na hicho.
Yeah, ndio changamoto ambayo imenikuta kwenye movie. Na mimi kutembea ni jua kali kabisa, mimi natembea ili movie yangu tu iishi na watu waburudike.
Ya, sijui ni mwendo ya EP ama ni mwendo ule ule wa single labda.
Yani IP iko 1 hadi 8.
1 hadi 8.
Yeah, ndio.
Okay. Ya, vipi kuhusu waigizaji? Malombe member wale wote ambao washiriki wa Malombe wote tunawaona ama kuna wengine ambao labda watakosti? Maana kwa sasa hivi mashabiki wanapenda wale wale, hasa mkiwemo yule ambaye amecheza kama baba yako.
Malombe members haiwezi kukosa ndugu yangu. Sema tu kuna itilafu ya watu wawili tu ndo hawamo kwenye hiyo members ambao tumepiga nayo movie. Ya kuna jamaa wangu Ishara Bati Jilie, pia kuna dada fulani ambaye anacheza kama bwana ametoa na bwana ameleta, yule alofukuzwa akaenda na Ishara Bati Jilie mnyamacha. Naye hayupo kabisa, maana yupo Burundi ameenda kushoot movie.
Okay.
Kwa hiyo yupo kabisa. Na Ishara yupo sasa hivi ipo DRC.
Na kuna za chini chini kwamba baada ya hii kuna kingine ambacho kinakuja ambacho mnatarajia kukifanya, kitakuwa tofauti na mazingira yetu ya hapa tunayozoea. Sijui ni uongo ama ndo kweli vile kabisa.
Yeah, kuna movie kale ambayo inakuja sasa hivi. Na hiyo movie bro, ni ya gharama na afu ni movie ambayo inahitajika ifanyike mautamu ambayo atakuwa zaidi yeye ambaye inakuja sasa hivi ambaye nimeshirikisha wasanii. Hii ni movie ambayo inapigiwa hapa Kempo pamoja na DRC. Location ya tatu ni Da. Yeah, ndio kitu ambacho tunakipanga, maana hiyo movie akina Ringo Tewamo, Tini White mtawaona kabisa. Kwa hiyo wateja nyie kaeni, tuna washabiki zetu nyie kaeni chonjo tu.
Okay, ndugu Michael Manga HK Gaidi ndo nazoea kukuita mimi. Siku hizi watu wanasema kwamba unaroga. Ndugu yangu. Na napokuangalia naona vimapetepete hapo mzee. Tuambie bro.
Yaani anakuambia eti mimi ninaroga, wanadanganya. Huyo ananiogopa. Siroge hamna. Hii hapa ni ya cheni yangu. Sema sijavaa cheni tu. Hii hapa nilipewa na director wangu ndo alionipatia Elimika Pro.
Aya, hebu tuambie title labda ya filamu ambayo inakuja, maana sasa hivi Malombe ilifika mwisho. Unaweza kutuambia title inaitwaje, labda mashabiki wakae mkao wa kula.
Title yenyewe inaitwa Upofu. Inaitwa Upofu. Yeah. Ndio title.
Mna visanga, mna nini? Alafu naamu nione hao wasanii ambao waliperform, maana yani ndugu yangu big up sana, maana ni kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa kwetu. Ya kiukweli sijawahi kuona, ila acha tukae tuangalie ni kipi ambacho kitakuja. Labda nikwambie tu, uambie mashabiki labda kitu gani ambacho unawaahidi labda.
Ninachoahidi ni kwamba wasubirie movie jinsi itakavyotoka, na ni movie ambayo ina muamsho wote kama jinsi nilivyowaambia, watacheka, watafurahi, wengine hadi watajikojolea. Alafu kutoka hapa kuna movie ambayo inakuja ambayo mtamuona sasa mzee wangu ule wa Malombe huyo. Hey, kitu macho ni kwako tu. Wewe chunga mbi zako za kuhifadhi tu, angalia gani ku download movie basi.
Ndugu mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani mimi sina budi ya kuwaaga ama ya kusema chao. Kiukweli tumepiga story na Michael Manga, mmemsikia mzee wa Mr. Malombe ndo sasa hivi anaitwa. Asante kwa muda wako, ulikuwa nami Michael. Chao.